Tanasha Donna Oketch anazidi kutrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya kitu ambacho kinafanya watu wengi waone kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya msanii ambaye anapendwa, ni lovers kwa Waafrika wengi sana, kuanzia East Africa, nazungumzia Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Hapa tunazungumzia kuhusiana na ushindani ambao sasa hivi umehappen kama tunavyofahamu. Ngoma moja hivi kutoka katika kundi zima la WCB, tunazungumzia Wasafi Classic Baby, ambako bosi wa kundi hilo ambaye ni Diamond Platnumz alikuwa ni mpenzi, ni baba mtoto kwa Tanasha Donna Oketch. Wanatamba sasa hivi na kibao chao hapa mjini cha Karantini, walikuwa wanashikilia trending kila mahali. Yaani kwa TZ mpaka sasa hivi Karantini inashikilia trending namba 1. Kenya pia ilikuwa inashikilia, lakini Tanasha Donna Oketch na hashtag sawa yake sasa hivi bana ndiye moja kati ya msanii ambaye ana trend kinoma noma Kenya. Kwa hiyo tunazungumzia kabisa kwamba amewapiga tiki fulani vile kubwa kuliko WCB, kwa sababu sasa hivi amewadonosha wote, alafu amewaketisha chini, akaamua kunyanyuka yeye na kushikilia trending katika YouTube akiwa anaongoza kule upande wa 254, tunazungumzia Kenya. Of course watu wengi sana wanazungumza na kudai kabisa kwamba watu wanamsupport Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya kile ambacho Diamond Platnumz amemfanyia baby mama yake, vitu ambavyo amemfanyia hakustahili na vitu vingine vingi ambavyo watu wanavizungumzia. As we know, pia Tanasha Donna Oketch alikuwa na exclusive interview moja hivi so amazing na watu wakaifuatilia, lakini kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekizungumza kwenye ile exclusive interview imekuwa kama design fulani hivi mdosho, kwa sababu amezungumza vitu vingi ambavyo watu hawaelewi. Ni kweli ati Diamond Platnumz hatoi chochote kwa ajili ya Naseeb Junior? Na vipi kuhusiana na mama yake na Diamond Platnumz, tunamzungumzia Bi Dangote, kuweza kuposti baadhi ya picha fulani hivi ambazo zinamhusisha mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, hapa nikimzungumzia Naseeb Junior. Watu wakasema sasa, mbona kama tukilinganisha matukio hayalingani, kama vile yanakwepana kwepana? Maana Tanasha Donna Oketch amezungumza kuhusiana na baba mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, star mkubwa sana sasa hivi, ambaye mpaka Billboard wameamua kumtumia Diamond kama mfano kwa wasanii wa Afrika ili wazidi kutoboa na kushikilia trending na chat katika Billboard chart. Hivyo basi watu wanazidi kuona kama ni mdosho hivi. Jamani, Diamond Platnumz boss wa WCB anaweza akashindwa kumhudumia mtoto wake, ama ni kwa sababu Tanasha Donna Oketch alika distance sana, akablock familia nzima ya ambayo inamzunguka Diamond Platnumz na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikihappen, watu wanashindwa kuelewa imekaje. Lakini yeye alizungumza na kuweka wazi kile ambacho kipo na uhalisia wa mambo kwamba ni kweli Diamond Platnumz design fulani hivi inawezekana jamani akawa achangii lolote kupitia hicho ambacho amekizungumza Tanasha Donna Oketch, maana yeye amezungumza uhalisia. Basi tumeshindwa kuelewa kama ni ukweli hilo jambo, kama lina uhalisia, mbona basi Mama Dangote ameweza kushare na sisi baadhi ya clip video akiwa amemisi sana mtoto wake, ama tunaweza tukasema mjukuu wake fulani hivi ambaye alionekana kupendwa kinoma noma na familia nzima ambayo inamzunguka Diamond Platnumz, na watu walikuwa wanamsifia yule mtoto. Basi watu wakawa wanazungumza mengi, sisi tukawa tunamsubiri kwa hamu na vitu vingine vingi ambavyo vili happen kipindi Naseeb Junior akiwa tayari yupo katika ile nyumba, na tukaona kabisa akiwa anasifiwa ni moja kati ya mtoto ambaye amepata malezi mazuri sana kutoka kwa babake, ukiachilia mbali Tiffah ambaye ni wa kike wa kipekee aliyapata, lakini pia vile vile Naseeb Junior akaonekana ni mtoto wa kipekee wa kiume ambaye amepata malezi ya kitofauti sana kutoka kwa babake, ile kumpetipeti, kukaa naye. Lakini sisi tunasemaga tu havinaga muda hivi vitu, ukiona vinatamba sana basi ujue vitatulia. Na watu wakaweka bayana kabisa ya kwamba watu tujikaze tu, vitu vita happen, wanaweza wakawa waendani tena sawa, na kweli ka happen. Tumeona Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz sasa hivi kama simba na paka hivi, mambo yaendi tena sawa. Tanasha Donna Oketch pia aliweza kushare na sisi vitu vingi sana ambavyo still bado vina happen kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwamba sasa hivi anafanya vizuri sana, yuko proud, na akaweza kushukuru pia watu kumfuatilia, kuendelea kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vitu vya kitofauti. And we go back kwenye story yetu kwamba Tanasha Donna Oketch amezidi kuwapiga teke kabisa WCB, amezidi kuwasimamishia kule katika YouTube upande wa Kenya, maana anashikilia trending, na kwa huku pia TZ anazidi kupanda the day goes, alikuwa anashikilia trending namba 7, na kama masaa yanavyozidi kusogea, of Course naamini kabisa kwamba anazidi kusogeza fika 6 5 4 3 2 na mara pap unaona tena ameweza kuwashusha tena WCB tena huku chini, alafu akaendelea kushikilia kwa sababu ndivyo ilivyo. Aliandika moja kati ya caption fulani hivi siku za nyuma kama siku mbili zilizopita, akazungumza kabisa kuhusiana na jinsi ambavyo anapambana, ambavyo anamshirikisha Mwenyezi Mungu na kuamini kabisa ya kwamba kwenye kila kitu anachokifanya basi Allah ndo akutangulizwa kwanza mbele. Akasema yeye depend sana kwa watu ili kutengeneza kitu kizuri, anatengeneza kitu kizuri alafu ana depend kwa mafans tu. Kwa hiyo bana, tuamini kabisa kwamba juhudi na vitu vingi ambavyo anavifanya Tanasha Donna Oketch atafuti pushback ambayo itamdhalilisha. Ndivyo ambavyo alizungumza. Means tunarudi kule kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa akitaka kufanya kitu ni lazima azalilishwe ndio aweze kupata kitu. Tumepata maswali mengi sana kulingana na kauli yake, na watu wakasema da, kumekucha huko, mbona kama anaweza kutoa vyote. Alizungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trend sana ambayo ilinukuliwa kwenye exclusive interview ni kuhusiana na mazungumzo ambayo tuliyapata kutoka kwenye kinywa pekee cha mama mtoto ambaye ni Naseeb Junior, anahusika hapo pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu hao wote ni walezi bana na ni wazazi pia kwa ule mtoto. Upande mwingine pia vile vile wanahitajika kuweka mambo sawa ili wahakikishe kabisa kwamba ule mtoto anapata kile ambacho anastahili, kwani Tanasha Donna Oketch ameshindwa kumlea ule mtoto kwa sababu yeye mwenyewe aliamua kuwa block wote, akaweka distance peke yake. Basi kama alikuwa anataka malezi kutoka kwa ule mtoto angemwacha mtoto pale Madale, kwani malezi angeyapata tu fresh na ingekuwa hamna namna. Hivyo basi inaonekana kabisa ya kwamba kama huyu naye amerudi kwenye zile nyayo ambazo alitumia bidada Hamisa Mobetto, kwa sababu naye alikuwa anaanza sasa kulonga sana na kudai ya kwamba hapati malezi ya mtoto wake. Naye pia Tanasha Donna Oketch amepita kule kule, lakini moja kati ya mtu ambaye watu wengi sana huo wanakuwa proud kwake ni Tanasha Donna Oketch, maana alianza mwanzo mzuri, hakuonekana kabisa kwamba ana shida wala kuzungumzia familia nzima ya Diamond Platnumz, akawa anaendelea ana move on na maisha yake. Watu basi wakadai kabisa ya kwamba hichi kitu ambacho sasa hivi amekizungumza kwenye exclusive interview ni kiki ama, maana watu wakawa wanashindwa kuelewa, maana mwanzo aliweka kabisa hadharani kwamba ata move on, atafanya kila kitu kwa ajili ya Naseeb Junior. Alizungumza one day akamwandikia caption ndefu sana kinoma noma ile siku ya Happy Mother's Day, akaandika mengi kwamba atafanya lolote kwa mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior as long as yupo kwa ajili yake. Akasema hata kama ni kusacrifice ili akishe kabisa ya kwamba kitu ambacho anakitaka Naseeb Junior basi aweze kukipata na afurahie pia maisha mengine kama watoto wengine ambao wanayapata. Of course watu wengi sana walizungumza na kudai kabisa ya kwamba hichi kitu ambacho amekizungumza Tanasha Donna Oketch, kuona kabisa ya kwamba vitu fulani hivi havijakaa sawa, mbona kama anamisi vitu fulani kutoka upande wa pili, ndicho kitu ambacho watu wengi wameona kwamba uhalisia wa mambo, maana tuliona pia kujisogeza kumekuwa kwingi sana. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho ameshare nasi bibi wa Naseeb Junior, tunamzungumzia Mama Dangote. Hii imepelekea pia mafans kujiuliza maswali mengi. Je, amemiss mjukuu wake ama imekuwaje? Hii imekuwa kama ni story sasa hivi watu wengi sana wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii na page nyingi sana za udaku, watu wakidai ya kwamba basi Mama Dangote imeonekana kabisa ya kwamba sasa hivi amemiss mjukuu wake, amemiss vitu vingi maybe ndio maana. Lakini pia hawajihangaishi sana kwa sababu Tanasha Donna Oketch alikitaka mwenyewe kwamba kuondoka pale Madale. Hakuna mtu ambaye alikuwa amemfukuza, ila ni kutokuelewana tu kwamba safari yake ya maisha pamoja na Diamond Platnumz zilikuwa haziendani, and that's why akaamua basi kwenda kuendeleza ya kwake na vitu vingine vingi ambavyo vipo behind the camera na behind pia the whole story kwamba nini kili happen haswa, sababu kuu kupelekea Tanasha Donna Oketch kushindwa kuendeleza maisha yake pale Madale na familia ambayo inamzunguka Diamond Platnumz, akaamua kuondoka. Na tukumbuke tu kabla Tanasha Donna Oketch hajafunga kurasa na kublock familia nzima ambayo inamzunguka ya Madale, ilionekana kabisa ya kwamba aliwahakikishia watu kwenye page ya Mama Dangote baada ya kumposti mtoto yule Naseeb Junior, akahakikisha watu wengi sana kwenye comments kwamba yule mtoto basi atammiss bibi kwa namna moja ama nyingine, na tuliona hiyo story pia ilitembea. Lakini pia vile vile ukiachilia mbali hiyo story, pia tuliona kabisa ya kwamba before, kabla hajaondoka, alikuwa pia anaonyesha kabisa kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye akimove on na maisha na akiamua maisha yake basi anaendelea. Imekuweje tena amerudi kwa upande wa pili na kuzungumzia story ambazo zinamuhusu baba mtoto wake? Of course ana kila haki ya kuzungumza kwa sababu Naseeb Junior ndio anahitaji Malezi, kwani ameshindwa kumlea kwa sababu alizungumza kwamba atafanya kitu chochote, atajitoa jamani mwanga ili ahakikishe kabisa ya kwamba Naseeb Junior anapata kile ambacho anakihitaji, anapata upendo, na pia akamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba Naseeb Junior basi awe mtoto fulani hivi ambaye atakuwa ni mwanga kwa jamii, atakuwa mtoto fulani hivi wa kitofauti ambaye pia atakuwa huku akipendeza watu pamoja na Mwenyezi Mungu pia vile vile. Of course ndivyo ambavyo yeye alizungumza na kumwandikia caption kubwa sana ndefu kinoma noma mtoto wake huyo Naseeb Junior. Moja kati ya kipenzi chake yeye mwenyewe anasemaga love of my life. Watu wengi sana huwa bana tunafurahishwa sana na hiyo hapo, kwa sababu mama ni mama tu, atabaki kuwa mama. Turudi kwenye story yetu kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kufunguka hivyo na kuendelea pia kuwakimbiza WCB na kuwaangusha. Sasa hivi ni kinara, anazidi kushikilia trending kule upande wa Kenya 254, lakini kwa huku Tanzania anazidi kupanda as the day goes, na pia masaa yanavyozidi kusogea ndivyo ambavyo anazidi kupanda trending. Sasa hivi yuko namba 7 na masaa pia yanasonga, tusubirie atafika namba 1 afu atadondosha tena karantini. Moto unazidi kuwa moto, mambo ndio haya. Tanasha Donna Oketch kumekucha, ametoa wazi kwamba Diamond Platnumz atoi lolote kuhusiana na Naseeb Junior, na pia vile vile amezidi kuwaangusha na ameshukuru kwa hilo, kwa support ambayo tunawapa, na ameendelea kudondosha vitu vingi sana. Sasa inazidi kumfanya aonekane kabisa kwamba ni msanii fulani hivi ambaye alikuwepo na still atakuwepo na anafanya vingi vya tofauti. Mimi ni entertainer wako Ania, na subscribe channel yetu ya YouTube Touch na sisi. Comment yako ni ya muhimu sana kuhusiana na historia ambayo nimekudondoshea. Bye bye.